Ua! Ua! Maliza! Maliza!
Yaani anaonekana kama vile basi mwache ule mkoba wa asili. Kakataa mkoba ni nani mzungu na kakupa kwa yeye hawezi kama mimi. Atakuwa hana bahati, atakuwa hana.
Hapana mjomba. Hivi ninaweka wapi mimi mikoba? Kumbe ndio ofisini kwangu, kumbe ndio nyumbani. Jana. Naenda kuweka mikoba, naenda kuwekea wapi? Ofisini kwangu naenda kuwekea wapi mimi? Hapana. Kama kuchukua hiyo mikoba sio gani siwezi. Siwezi mjomba, nimekataa. Nimekataa mjomba. Umesababisha kwamba bibi afariki eti kisa mikoba. Nini mikoba nini? Ah.
Wewe masaa mikoba wapi wapi bwana, tutoke vingi bwana. Kuna mtu anakwenda bwana.
Niache.
Najua kweli una familia lakini professional yako ndio huwezi kumiliki mkoba.
Mimi mwenyewe wewe ndo dokta, niache kwa mimi sitaki wala mkoba mkoba.
Bigi unapotea, bigi unapotea. Najua kabisa, lakini sikiliza bigi nikwambie. Wewe ni ndugu yangu, siwezi kuacha unapotea kabisa. Wewe na mikoba wapi na wapi?
Mikoba ya kwangu mimi na mimi adha na mimi wewe hujui. Bro, ni hujui adha na mimi.
Bigi. Ah, angalia professional yako ya dokta. Na mikoba wote iweka wapi mikoba?
Wewe ndo dokta. Wewe ndo dokta. Wewe niache bro bwana, niache.
Hata kama.
David. Janet.
Oh, vipi?
Nige zangu mkoba
Mbona unanishangaza hivi? Vipi shehe?
Shemeji, yaliyotokea huko ni makubwa shemeji. Hayafai hata kusimulia.
nilikwambia kwamba bibi
Ina maana bibi kweli amefariki? Sasa vipi kuhusu mazishi?
Tulipofika mazikoni, maiti imeyeyuka, imebaki sanda yenye damu, hata maiti hatujui wapi. Makubwa.
Mungu wangu. Sasa kwa hiyo ikawaje?
bwana, kipindi unatamani bwana utamu mzima. Yaani duniani kulikuwa hakuna Waafrika, tulikuwa wote wazungu.
Sasa Bigi, sikia nikwambie mume wangu. Mimi hivyo unanichanganya kwa sababu sikuelewi. Sasa mambo ya wazungu tena yamekuja wapi? Wewe niambie kitu straight. Sasa unavyozunguka hivi hivi hivi. Hebu nenda moja kwa moja kwenye story.
Kweli tu.
Tatizo nataka unihusishe mimi kwa mkoba wa uganga.
Mungu wangu. Mkoba sasa wewe unakuhusu nini jamani?
Kataa ule mkoba ndio matatizo yote haya.
Kwa hiyo naomba kubali.
Wewe nataka kuchukua, nimemtoa mimi kwenye kikao. Nataka kubeba rudi nao.
Ah, wewe Bigi wewe. Yaani hata uogopi, si ndio? Kweli.
Ningefanyaje na matatizo kibao? Matatizo kibao kujitokeza ningefanyaje?
Sasa hata kama matatizo, kwani watoto wote wako? Ah, wewe Bigi wewe. Yaani unataka kubeba mkoba?
Sasa mimi ningefanyaje na matatizo kibao?
Ungekataa, kwani watu hamna? Hata shemeji mbona mkubwa huyu anaweza?
Wewe. Mimi na mambo hayo wapi na wapi? Kikubwa zaidi hata gari tuliyoenda nayo imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hadi sasa hivi hatujui wapi.
Matatizo mengi sana tukuta njiani.
Huwezi amini, lakini ndivyo hivi ilivyo.
Jamani. Da, poleni sana. Hata hivyo hongereni sana kwa ujasiri uliochukua. Mpaka ukataa hivyo vitu vya ajabu ajabu. Maana uko sahi shemeji, najua kabisa huyo angerudi nao mkoba. Alafu sasa hivi tungeanza kusumbuana. Pole mume wangu. Pole nimepata shida. Pole shemeji yangu. Sawa mume wangu. Kaa basi nikuandalie hata kinywaji uoge, afu ule na shemeji, sawa?
Mimi kwanza yote yote kwanza bora hata nini.
Mdogo wangu, hayo ndo matatizo ya tamaa. Mdogo wangu ulipewa masharti ya mkoba ule. Mkoba ule haukuwa wako. Umeambia kosa mkoba ule mkabidhi bonge bonge mjukuu wetu, wewe umekaidi. Hatima yake ndio hii sasa. Hapo duniani inaonekana umekufa, kumbe uko hai. Na ukuona mimi peke yangu, wengine hakuoni. Sasa matatizo haya. Je, ndugu yangu ungepa mkoba ule mjukuu wetu bonge? Eh? Sasa nilikuwa tunafanya shughuli kama kawaida. Eh? Lakini yote tamaa, tamaa mbaya, tamaa haifai ndugu yangu, haifai dada yangu. Sasa hatima yake ndio hii hapa. Tutafanyaje unafikiria? Sina cha kufanya hapo. Lakini mimi nakwambia, ningekuwa mimi zamani ningemkabidhi naambiwa. Mizimu akisema jambo usidharau. Dharau yako mdogo wangu leo unaonekana umekufa kumbe uko. Ndio umekufa kwenye mizimu upo. Eh? Kwa nini ungepata angechukua mjukuu ungepata sala gani? Eh? Ungepata sala gani dada yangu? Sasa ubishi wako hatima yake ndio hii hapa. Hayo ndo maisha yako sasa. Utafanya unafikiria? Utafanyaje dada yangu? Sina cha kufanya mimi tena. Pole yako.
Karibu mjomba.
Asante sana.
Leta nikusaidie. Badevi.
Yupo bwana mkubwa bwana. Hivyo.
Karibu basi, tena tuendelee.
Salama lakini. Nilichofuata. Mjomba, nimekuletea mzigo wako. Nimekuletea mkoba wako.
Bora akili. Nakuta jina lako Masagwa. Nawezaje kulisi vitu hivi? Eh?
Ah!
Mjomba.
Wewe mimi nataka kuambia.
Mjomba, shukuru kwanza nimekuletea huu mkoba wako. Ashukuru nimekuletea mkoba wake.
Ina maana huku kuna uchawi?
Kuna nini zaidi ya uchafu uchafu? Hii ni uchafu.
Mizimu ya kwetu imekuchagua wewe, lazima ulisi huo mkoba. Mjomba, kumbuka hiyo mila ya kwetu, lazima ulisi.
Mjomba. Yaani mimi nilijua unamletea mume wangu maembe na machungwa, kumbe umeleta hivi. Ndio maana nasikia vizito, kumbe kuna matunguli kama hivi.
Mjomba, huu mkoba mara ya pili nakuja kukubembeleza.
Sawa. Sipati shida.
Mjomba,
Basi.
Siku nyingine.
subiri, mimi nitaondoka.
Usipige utakuumiza macho.
Nisikilize kwanza. Mimi naondoka. Ila utakuja kunikumbuka mjomba.
Akumbuke neno la mataifa bwana.
Mara ya pili. Ni mara ya utakuja kunikumbuka.
Ah, mjomba nenda. Kwa hiyo umesema mikono. Mimi tunaletea nini kwa kama
Kumbuka baba mataifa, baba mataifa.
Sawa, mimi naweza.
Toka bwana.
Mjomba, shida sana.
nenda basi, nenda. Eh? Mume wangu jamani. Ah, ndugu zangu mbona anaongea jambo hivi? Tena Uswahili, Uswahili, Uswahili. Toka karne hizo hadi sasa hivi analeta. Ah.
Kila
Wangu subiri basi. Poa, niko na
Oh, kaka.
Vipi, mbona kuna yangu?
Bwana, bwana sasa kuna nini kaka?
Nani?
Bwana, niko kidogo na kisafari cha kuna mjini kidogo hapo.
Sawa, sawa. Sasa bwana, akili yangu haiko sawa. Na wewe mdogo wangu, na ile swala la familia.
Ndio.
Kiukweli akili yangu haiko sawa kabisa.
Sema kaka, hamna matatizo.
Yaani kile unachokifanya kiendi, kile unachofanya kiendi. Eh? Na hilo yote kwa sababu ya mjukuu wetu.
Yule bonge?
Ni bonge tena sana, bonge anasumbua sana. Hataki kuchukua mikoba. Nimembembeleza sana wapi? Hatimaye mpaka dada yetu amefariki. Kifo cha dada kimechangiwa na yeye. Kwa sababu yeye ingechukua mikoba dada asingekufa. Lakini kwa sababu yeye kataa mikoba ndio maana dada kapotea kapata uhai wake. Nakwambia nimezungumza naye, nimeongea naye sana. Wewe kwanza tumefanya sijui mimi wakati wangu bado. Sasa nikaona ndugu yangu, kindakitaki wewe mdogo wangu, swala la kifamilia.
Naam, ndio.
Mimi nimeongea naye sana.
Sasa kaka nakwambia, jitahidi kwa nguvu zako zote, lazima chukue mkoba kwa sababu matatizo kama yashatokea. Yatatokea zaidi ya hayo babu kaka.
Sasa nakuomba na wewe jaribu kukaa na mjukuu wako, umshauri, umshawishi akubali kuchukua hii mikoba.
Sasa sikiliza kaka, mimi nakwenda zangu mjini kwa sababu leo watoto wameniita watoto. Kesho mimi narudi. Nalisimamia kidedea. Sasa unajua tena kakaangu, watoto wameniita wenyewe kuna. Basi
Naona umekaa. Ah, bwana umekaa mjini kila kitaki.
ndio unajua tena watoto kuemea huko watoto. Haya, tutakutana kirudi kesho tutarudi.
Haya haya.
Haya.
Kaka. Ah, niambie leo.
Wewe inakuwaje?
Safi kama kawaida.
Kama kawa inakuwaje? Mambo yetu lazima tuyapate asubuhi asubuhi. Kwa sababu umeniambia una haraka, bwana nimekupigia simu nikupa mpya. Bwana ule mjinga sikaja jana. Nimemtumuaje jana?
Mjinga gani?
Sura yako.
Asanko ndo mjinga.
Anko Masabu akaja mkokoba koba lake la uganga hapa, wamemtimua vibaya. Bwana we bwana we bwana kukutana na mama mtu. Bwana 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 ile halisi.
Kwa uganga?
Koba uganga.
Wewe unaona ndani?
Mimi naweka wapi sasa mimi? Naweka wapi mkoba?
Eh?
Naweka wapi kaka? Nimemtimua vibaya.
Eh.
Mama mtu yuko bwana, mama mtu aliingia piga sana toka.
Bwana.
Ukamweka na koba koba lake, fukuza huko. Mimi na hiyo naweka wapi ndani?
Mama mtu kama namuona vile.
Nakwambia ni hatari kaka.
Hapana. Analapo bwana wewe.
Unaambiwa ndugu baba.
Nakutana na mashine.
Anko mimi utakumbuka mimi ukumbuke baba taifa, ukumbuke kila mwaka. Timua timua.
Nakubali sana. Hivi wewe kwa professional yako na mkoba wapi na wapi?
Hapo sasa ndugu yangu.
Angalia hii nyumba jinsi ilivyo. Huu mkoba utaweka wapi? Lazima utajenga mavibanda yale, mavibanda lazima utajenga, utajengea wapi?
Nawezaje nawezaje?
Nje kwenye paving stone wewe utachomeka.
Bwana wewe. Da, basi poa ndugu yangu, mimi nipo room.
Au sio?
Vipi nikuletee mambo yako maglanti glanti nini? Umekuwa kosa kuzaliwa mama.
Yaani katika siku uliofanya jambo la maana, jana umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu wewe kwa hadhi yako, hivi humu ndani unapoona utaweka wapi kitu kama kile?
Kweli?
Lazima utajenga mavibanda utajenga kwenye paving stone nje hapo.
Wa. Ah. Basi poa.
Bigi bwana. Poa, mimi niko kidogo hapa na kuna mtu namuita atanipigia simu mida simu hapa mimi nataka nichomoke zangu.
Ete. Basi mimi nipo room mara moja ila dakika 0 nakuja. Nikuletee kitu gani? Maglanti glanti nini?
Ah, hamna. Mimi namsubiria mlamu arudi.
Basi haina shida, haina shida.
Bali.
Uko sawa mwanangu. Sawa. Uko sawa. Vipi? Unakula? Umejisomea? Nenda kajisomea. Sawa, nakuja. Mjomba, matatizo mengi mjomba, naomba mkoba mjomba. Mjomba, matatizo mengi. Mjomba! Sawa mjomba. Sawa mjomba. Nashukuru mjomba.
Atakuja tu atarudi.
Hivi kitu ambacho nimekiongea nadhani unakielewa. Sasa niko naomba niamua vipi?
Kwani mkoba unabeba mgongoni mke wangu?
Ina maana hebu angalia jinsi sisi tulivyo. Angalia hadhi zetu. Angalia pia alafu unaandikiza mambo ya kishirikina. Bigi, sikia nikwambie. Sitaki kunipanda kichwani, sawa? Na mimi sitaki kubadilisha maamuzi. Sasa nakwambiaje? Utachagua kati ya mimi au lile koba lako, sawa?
Mbona una bubu?
Eti nina gubu. Ina maana uone? Angalia wewe na cheo gani? Alafu ziweka ndani ya nyumba yangu, si ndio?
Ile ni mila.
Ishi ambapo umetoa.
Kie upo Janet. Hebu kumbuka siku ya ndoa yetu hapa vipi kanisani. Kumbuka. Unapenda kuamua maamuzi ya ajabu. Ufanye maamuzi ya ajabu. Mkoba kwani mkoba nini mkoba? Mkoba uharibu ndoa yetu.
Mimi ni mtu ambaye alafu binti kama mimi siwezi nikakaa na mwanaume kama yani wewe ambaye anaweza akamiliki vitu kama vile. Hivi uone aibu kwanza. Hebu jiangalie wewe ulivyo. Alafu niangalie pia mimi nilivyo. Tunakaa na vitu kama vile. Bigi nakwambiaje? Usiponisikiliza mimi nitaondoka.
Mbona?
Nilikuwa nataka kutoka na ndio maana nikaamua nichukue kitu kwangu huko.
Mbona?
Hamna, ni kawaida.
Basi poa, ngoja niweke nani? Utepe nicheze hapa. Hivi kwa mshahara yako ulopo, kumiliki mikoba wapi na wapi?
Wewe kuhusu nini? Wewe kuhusu nini? Yaani umetoka ulikotoka huko umenyanyua fito zako piu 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 kuja hapa kuniambia habari ya mikoba. Shida ya adha mikoba inaijua mimi. Wewe na kuhusu gani? Niacheni jamani, niacheni. Jamani, nimiliki mwenyewe kitu gani? Ah. Wewe kuhusu
Lakini mume wangu, hebu tambua kwamba huyu ni kaka yako na mimi hapa ni mkeo. Kwa nini unakosa heshima na mkeo wako?
hata kama lakini kaja nyumbani kwangu atakuwa chini yangu.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi siwezi kuacha unapotea. Siwezi kuacha kabisa unapotea. Wewe na mikoba wapi na wapi?
Mikoba ya kwako, ya kwako. Mimi jamani sitaki, niacheni ila mapanga ni mpeto.
Sikiliza shemeji nikwambie. Hawezi akamiliki. Mimi ninavyohisi atakuwa ili hadhi yake inagonga pembeni.
Kwanza mimi siko karibu sana kutoka.
Sasa sikiliza. Lazima nitamwanzishia kimbele, hawezi akamiliki.
Yaani hapa tunaongea, mtu anadiriki kuinuka, anaona kabisa kuna mkubwa wake na kuna mke wake, lakini anavunja heshima hapo hapo anaingia ndani. Ningefanya mimi mambo kama hayo, lazima mngeanza. Oh, mwanamke yule ambaye sijui nini, umeona anadharau, lakini si umeona akafanya ndugu yangu, si ndio? Sasa mimi nakwambia je, shemeji, huu mwanzo na yeye kaanza, mimi nikimaliza tusije kuonana wabaya.
Sikiliza shemeji. Ndugu yangu, siwezi kumkimbia. Yule ndugu yangu siwezi kumwacha akapotea hivi hivi. Siwezi kuacha kabisa.
Mama Levi. Mama Levi. Mama Levi.
Sitaki jamani. Ah! Wewe unanitafuta, si ndio eh?
Mama Levi, umefikia huko?
Ndio.
Mama Levi, umefikia hatua kunyima haki yangu ya ndoa. Mama Levi, mimi nimetoka chumbani kuja kulala kwa mtoto iweje?
Ndio, kwa sababu sitaki. Na nikwambia kitu hiki kwamba huu ni mwanzo tu. Kila siku tutapoendelea tutakuwa tunaishi hivi hivi mpaka ubadilike. Wewe tunajitia jeuri sana, si ndio? Sasa tutaishi hivi hivi.
Mama Levi, kwa mimi haja zangu napeleka wapi?
Utajua mwenyewe.
Ah, Mama Levi, hebu acha masiara, twende chumbani kwetu.
Sitaki, nimekwambia. Hey, na kwa taarifa yako, nimekuja huku chumbani kwa mtoto makusudi. Najua kabisa huwezi ukafanya mambo yako ajabu mbele ya mwanao. Sasa kama umekosa heshima, fanya unachoweza.
Nimesema sitaki.
Mke wangu, unakwenda wapi?
Achia begi langu.
Kwani tusikae tuzungumze?
Sina muda wa kuzungumza.
Ngoja basi, ngoja basi. Ngoja jamani.
Digi, ukiharibu begi langu nakwambia utaniona vibaya sasa hivi.
Ngoja tunazungumzie
Kama mtu anataka haya ungenisikiza tangu mwanzo.
hapana, nisikize.
Sasa hivi bahati tena hivi mara mbili.
Lakini vitu vidogo sana. Haina haja kuondoka. Kwani kitu gani?
Sitaki, achia begi.
Ngoja.
Achia begi.
Nimeondoka.
Nikwambie, sijui masuala Devi wala ya nani. Huyo Devi mtafutie mama mwingine amlee, lakini sio mimi.
We baba, we baba, we baba.
Kuishi bila wewe. Mama.
Huyu sio Mungu ndio, umesikia?
Mama. Naomba ongea na Janet, ongea na Janet ongea.
Sihitaji. Kaa hivi nini?
Mama.
Unachungania hapa?
Sio mimi.
Nikwambia kitu bigi.
Mheshimiwa, naomba umsikilize. Kashakwambia ondoka, na mimi mwenyewe pia sikutaki. Wewe naomba unisikilize.
Mjali mwanao sio.
Sikuhitaji.
Muangalie kwanza baba zima nionekane.
Ina maana wewe mkubwa anavyoongea umsikii.
We baba wewe upate shida huyu Mungu sema napotesha maisha yako wewe nini? Nenda zako huko. Unaona kwa muonekano kwanza katika safari yetu wewe baba nikueleze. Hatuna fani ya uganga.
Kana leo mpeni David.
Baba nenda, baba nenda, nenda baba. Mwangalie miguu yake kama banio.
Nahisi maumivu kwangu.
Wow. Kama kawaida ndugu yangu. Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida, kama kawaida.
Mambo nini?
Jana ndugu yangu Bigi ulikuwa maji sana. Umekuja vitu vyako vingine umebakisha kule kwenye kasi.
Hebu kaletee kwanza tuelekee baba.
Vinakusubiri wewe vile.
Baba fanya haraka nataka nitoe roho.
Hamna shida, hamna shida. Mimi hapo Bigi. Unadhani Bigi?
Eh.
Hivi ndio vitu vyako baba, hivi ndio vitu vyako. Yaani leo hujabox kubakisha vitu vyako mwanangu.
Ah?
Ikabidi nikuwekee juu utakuja tu. Nyoka na sau shimo lake.
Bwana bwana bwana.
Nyoka sau shimo lake. Kula maji, kula maji, kula maji, kufa maji baba, kula maji Bigi.
Sawa sawa ndugu yangu.
Wewe piga maji muone.
Na kumejani kwa nyingi mbaya.
Jana ulikuwa nyingi kabila ukaibigi watu watanifata kwa sababu nini mwanangu?
Eh.
Nyoka sau shimo lake na siku moja.
Neno hilo neno hilo neno hilo haya.
Ndio shida hiyo.
Si mchezo. Alafu ngoma imelala.
Hivi waya.
Ni kwa nini hapa duniani tusingekuwa wote wazungu? Yaani Waafrika tusingekuwepo.
Unajua nikwambia kitu Bigi. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kutuumba sisi tofauti. Unaona vidole havijafanana, vipo tofauti. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake katika hilo.
Au makabila ya pwani haya tusingekuwepo kabisa. Naamini hata adhabu za mikoba mikoba isingekuwepo.
Mikoba
Yeah. Waya naandamwa na mikoba. Natakiwa nilisi mkoba wa bibi waya. Naanzaje mimi kumiliki mikoba bibi? Naanzaje? Ndugu yangu nateseka.
inamaanisha utakuwa kwa mganga.
Haswa?
Unajua nini Bigi?
Aha.
Yaani ingekuwa mimi waya mkali, hiyo mikoba. Ah, nishati ya moto. Mimi nataka usumbufu.
Waya. Ndugu yangu waya. Nateseka sana. Nateseka sana ndugu yangu. Mikoba inaniandama. Nikilala mikoba, nikiamka mikoba. Mikoba, yani nafikia kipindi sifanyi hata kazi zangu.
Pole sana Bigi, hilo tatizo kweli ndugu yangu. Hilo tatizo. Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Unajua Bigi kuna kufanya vitu kama hivyo, mikoba mikoba kwa mganga, vitu kama hivi unywi.
Unajua dawa sasa hivi.
Kwa kama hizo shine kabisa hata madeo ule upati. Wewe unafanyaje?
Yaani unajua nachotaka kufanya waya. Yaani asubuhi pombe, mchana pombe, usiku pombe, nikilala pombe.
Piga baba.
Soda ya mikoba tamfuata mlevi, pombe tu.
Kwa kupointi vibaya baba.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Hapo mikoba kitu cha zamani kujenga sasa hivi unajua tofauti. Sababu sisi bongo tunaishi kama wazungu kama Ulaya.
Wewe acha ndugu yangu. Nateseka sana.
Uko mbaya kweli.
Wewe. Hawa, wewe mimi ndugu yako bwana.
Vipi tena?
Bwana, this serious bwana. Wewe unanilekeaje damu? Wewe mimi ni ndugu yako lakini.
Niko ushaanza kuelewa.
Wewe unanilekeaje damu? Ni pombe.
Bigi pombe damu unatokea wapi? Kiglasi ushaanza kuchanganyikiwa.
Wewe kila kwa ndugu yako bwana wana kila kwa pombe.
Ah, Bigi. Bigi unyoyo mikoba na kuchanganya ndugu yangu. Hilo tatizo. Tunafanya utatuzi pasta. Hilo tatizo. Pombe hapa Bigi, pombe si madamu. Damu. Hii pombe kabisa pombe ya. Mashallah.
Wewe. Sasa mbona uko hivyo? Ulikuwa unafanya nini? Sawa. Kama basi kama sawa. Mbona ongea? Eh. Ndio unapenda keki. Haya, mimi sina mshahara. Una hii? Kula. Kula. Nilikwambia mimi usinywe maji ya baridi bila chukua maji. Oh.
Hapa.
Tunamshukuru Mungu za huko.
Sisi kule kwema kwa kweli. Nashukuru Mungu na sisi pia nipijajia jambo.
Wote wazima, wote wazima. Ila amesafiri, ila nyumbani kidogo kuna matatizo. Jackson kidogo na matatizo.
Matatizo gani tena?
Mzee Jackson, unajua mtu mzima anasumbua sumbuliwa kidogo. Kwa hiyo nimemtuma Janet, wameenda nyumbani na David. Wameenda kijijini.
Utakuwa umepooza sana baba.
Kweli mama yangu, kweli kabisa.
Hapo nimekuja nidhania nitawakuta ili angalau niongee siku mbili tatu.
Wamesafiri mama yangu, wamesafiri.
Sawa.
Sasa kutokana na majukumu hapa na pale mama yangu, sijui utaondoka lini, labda kesho hivi.
Wenyeji sijawakuta babangu, nitakaa siku ngapi? Inawezekana?
Ndio mama.
Itabidi tu hapa nilale leo, kesho asubuhi baada ya kufanya shughuli zetu nikishakoga nitarejea kijijini baba.
Bila shida mama. Mama karibu. Karibu sana, karibu ndani mama.
Haya, asante baba. Haya. Janet! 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 Wewe Janet! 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 Wewe Janet! Janet umeacha na mimi Janet mwana. Wewe nani umesafiri?
Imekuwaje Bigi?